Hivyo kila siku. Si wameng'ara? Tena papo karibu wanavaa sawa. Mama Bika hapa mbele. Mbona unaogopa kukaa kwa madhabahu? Nisizame, mawimbi ni mengi. Salimia mtu mwambie karibu kwa ibada hii. How to walk in an open heaven. Vile unaweza ukatembea, vile unaweza njia tatu ambazo zinaweza kufanya utembee katika anga ambayo iko wazi. Karibuni sana wageni, naona kuna wageni leo. God bless you so much. Kuna watu ambao ni mara yao ya kwanza kufika hapa. Mungu awabariki sana. Pokeeni salamu kutoka kwa Reverend Elisha. Tumekuwa na yeye jana, tumeachana usiku sana. Tumeachana usiku sana na yeye. Hajaweza kufika. Kuna emergency kabisa ambayo imetokea ambayo alikuwa anashughulikia leo. Lakini tutakuwa na yeye siku nyingine. Praise the name of Jesus. Pokeeni salamu zake sana. Pokeeni salamu za mama. Amesema ni msalimu pia. Okay, hamjapenda salamu zake, nimewacha. So on. So may God bless you so much. Mungu ambariki na karibuni kwa ibada hii ya leo. Jinsi ya kutembea kwa anga. Njia tatu ambazo zinaweza fungua anga yako. Tell your neighbor. Tell your neighbor once again. Tell your neighbor the third time. Kile kitu ambacho nimegundua ya kwamba tunatembea kwa anga ambayo imefungwa. In revelation ambayo nimepata this week, ya kwamba tunatembea kwa anga ambayo imefungwa. Na nitakuwa nikikuonesha kama unatembea kwa anga ambayo imefungwa, kuna vitu fulani ambavyo vitafanyika kwa maisha yako. Na ukitembea kwa anga ambayo iko wazi pia kuna vitu ambavyo vitafanyika kwa maisha yako. Njia tatu ambazo zinaweza fungua anga yako 2026 mwezi wa tatu, na ufanikiwe kuanzia hapo. Praise the name of Jesus. Na kabla niendelee, I prophesy over someone. Anga yako itafunguka leo in the name of Jesus. Anga yako inaenda kufunguka in the name of Jesus Christ. Maandiko inasema kwa Kumbukumbu la Torati, mahali ambapo tumesoma. Mahali ambapo tumesoma Kumbukumbu la Torati, mlango wake ni wa 28. Mstari wake ni wa 23. Mstari wa 23, mlango wa 28. Na maandiko imesema hivi. Mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono, nisizame. Maandiko inasema hivi. Anga juu yako itakuwa shaba. Anga juu yako itakuwa shaba. Shaba ni moja wa chuma ambazo ni ngumu sana, ambazo haziwezi zikapasuka. Na nikagundua kwamba kuna watu ambao sasa tunaishi kwa anga ambayo ni chuma, anga ambayo ni chuma. Hata ujaribu kupenetrate, hata ujaribu kusonga, haisongi. Hata ukijaribu kufungua hiyo anga, haifunguki, maana ni chuma. Sasa maandiko inasema ya kwamba anga juu yako itakuwa shaba na ardhi chini yako itakuwa chuma. Yaani mbingu itakataa, chini itakataa. Na kuna watu ambao wanaishi maisha kama hayo. Penetration katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho anga yao ni ngumu. Hata waombe ndiyo majibu yanayoachiliwa, lakini haiwafikii. Maana anga, kuna anga ambayo ni ngumu, ambayo maombi, majibu kutoka juu mbinguni hayawezi yakakuja, na maombi yako hayawezi yakapita.
One way, njia moja ya kufungua anga yako, it is intensive prayer. Ni maombi ambayo ni ya kisirani, ni maombi ambayo ni ya long, long prayers. Maombi marefu yanaweza yakafungua anga yako. Now, maombi ambayo ni marefu, maombi ambayo ni intensive, maombi ambayo ni ya kisirani, maombi ambayo haukati tamaa, inaweza ikafungua anga yako. Na utagundua kwamba, now listen, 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 listen to me. Now niangalie nikwambie something. Wakati unaanza kupray, niangalie. Wakati unaanza kuomba, kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika in the spiritual world, hata kama si physical. One, sasa wakati unaanza kupray, inaanza kupata ile anga ambayo ni imekataa, anga ambayo ni ngumu, maombi yako inafika hapo. Na wakati sasa maombi yako yanafika hapo, kuna vitu sasa vinaanza kufanyika. Inaanza kuunda wingu kadogo kama moshi, wingu kama kamoshi kadogo sana. Maombi ya leo, maombi ya kesho. Ukiendelea kuomba, kanaunda ka kitu kama kadogo, maombi hivi, ka wingu hivi kadogo. Sasa ukianza kuomba leo, kesho hiyo wingu inaendelea kuwa. Niangalie nikwambie something. Hiyo wingu inaendelea kuongezeka. Sasa kuna vitu havifanyiki. One, kuna vitu vilikuwa vinafanyika kwa familia yako umevizima. Kuna vitu vingefanyika kwa kijiji, kuna vitu vingefanyika kwa ndoa, lakini sasa haifanyiki maana una pray na hiyo wingu sasa imeanza kuonekana kadogo kadogo. Sasa umeanza kuzuia. Sasa ukizuia hivyo, roho zinaanza kuinuka, zinaanza kushangaa, mbona tulituma kifo kwa mama fulani na hajakufa? Mbona tulikuwa tunakuja kwa ndoto tukilisha watu kwa ndoto, mbona sasa haifanyiki? Mbona tulituma hiyo kanisa ifungwe na haijafungwa mpaka leo? Kwa nini haifanyiki? Sasa spirit zinaanza kutuma zile ambazo tunaita monitoring spirits. Monitoring spirits ni spirit ambazo sasa zinakuja kuchunguza, zinachunguza, who is this? Kwa nini hii ndoa imefanikiwa? Kwa nini hii familia imefanikiwa? Kwa nini hii kanisa imefanikiwa? Sasa hizo monitoring spirits zinaanza kumonitor, ni nani anazuia kazi yetu kufanyika. Sasa zitafanya uchunguzi kwa muda na baadaye zitajua, maana spirits ziko very sensitive. Zitajua ni mzee Charles ambaye anaomba, na kuanzia aanze kuomba mambo yetu haifanyiki vizuri. Am I speaking to someone now? Am I speaking to someone now? Ni Faith ambaye anaomba, ambaye mambo yetu yanaharibika. Tulituma kuchukua sacrifice mahali fulani, lakini akatuzuia. Sasa wanaanza kujua, wanaanza kugundua ya kwamba ni mtu fulani. Ni Regina ambaye aliomba, hiyo area ikaanza kuchange. Sasa wakaanza kumwandama. Spirits zikaanza kuinuka na zitaanza kukupiga. Na njia ya kwanza ambayo spirit itazima maombi yako, njia ya kwanza kabisa ni kukupatia uvivu. Utakuwa una pray. Sasa ulikuwa unaomba saa 9, unaamka saa 9 una pray. Inafika mahali unasikia kuchoka, unasikia kuvunjika moyo and so on. Sasa itakupatia uvivu. Unagundua kwamba hata kama umeset alarm, hiyo alarm inaanza kuzima ama unaanza kuizimisha ukiwa kwa usingizi. Ni spirits zimeanza kukuattack sasa. Ni roho zimeanza kukuattack sasa. Niangalie nikwambie something. Hizo roho sasa zimetumwa na zimetumwa sasa kuzima prayer. Na hivyo tu vile huwa unaomba ndio umetangaza vita kwa ulimwengu wa kiroho. Okay. Sasa iwapo utashinda na uanze kuamka, unasikia uvivu lakini unaamka, unasikia uvivu lakini unaamka, watakupiga na ugonjwa.
Watakupiga na ugonjwa. Utakuwa unaamka hivi lakini kichwa kinauma. Sasa ukianza kuomba unasikia kichwa kinauma. Ni attack, ni mshale ambayo imerushwa ili usipray. Maana sasa wakati unaendelea kuomba, hiyo wingu inaanza kuwaka moto. Sasa moto inaendelea kuwaka na hiyo wingu inaendelea kuwa kubwa. Remember, tunatafuta njia ya kufungua anga. Am I speaking to someone now? No. Iwapo utakuwa na hiyo ugonjwa lakini unaamka bado kichwa kinauma, lakini unaamka tu unakaa mashakaraba shantoraba shatobaba ripaya, unaendelea kupray. Unasikia tumbo inauma lakini unasema sikosi ibada, ninaenda, kama ni kukufa nikufie kwa madhabahu. Unasikia kama unaendesha, unasema tumbo inauma mpaka unasikia kuendesha, wacha niendeshe tu kwa madhabahu. Unasikia mguu inauma, attack imeshika miguu, hausikii kutembea, lakini unasema tu let me go, let me go. Wakati unaendelea hivyo, shetani atashindwa. Na akishashindwa, si ya kwamba amekuacha, atakuja kwa njia nyingine sasa. Na njia ambayo atatumia ni njia ya kukuvunja moyo. Mama kanisa unalala. Niangalie, nikwambie something. Niangalie. Are we together now? Sasa kile kitu ambacho shetani atafanya sasa ni kuharibia jina. Ni mbinu ya shetani. Huyo mama unapata tu mama wawili, watatu, wanne, watano wamekusanyika tu na wanasema huyo mama ni mchawi. What is it? Mbele za Mungu haujui uchawi, haujaienda kwa uchawi and so on. Sasa kile ambacho shetani anatafuta ni kukuvunja moyo. Sasa unaona watu wananiita wachawi, hakuna haja niendelee kuomba. Ni maombi ambayo unasikia vile anaomba, vile anaomba hivyo ndio analeta uchawi. Ni mbinu ya shetani anataka kutumia kufanya nini? Kuzima. Am I speaking to someone now? Ukishinda hapo, listen. Na usikose. Kuna watu ambao wanaweza wakaambiwa hivyo na wavunjike moyo. Are you getting? Watu wananiita wachawi because ninaomba. Watu wananiita devil worshiper. Watu wananiita Illuminati. Ni mbinu tu ya shetani. Sasa ameingia kwa watu. Na wakati ameanza kuingia kwa watu hivyo, wanaanza kutoa maneno ya sumu, maneno makali. Mpaka sometimes ukisikia inakuuma. Sema, hiyo kanisa ni ya devil worshiper. Ni mbinu. Shetani anataka akuzime. So that hiyo ni wingu ambao umeendelea. Alikuja mara ya kwanza akakushinda, ukamshinda, akakuja mara ya pili akakushinda, sasa hii ni mara ya tatu. Unasalimia mtu hivi hataki kusalimu. What is it? Unasikia uchungu. Mungu, nimekosea nini? Now at that particular time haistahili complain. At that particular time endelea kupray. Endelea kuomba. Kwani asipokusalimia kuna nini? Unajijaza sasa. I don't care. Umpe mkono tena akatae, weenda. Unakutana na yeye anatoroka. Kuna mtu ambaye ukitokea hivyo anaficha watoto wake. Ni knowledge shetani ameweka kwa watu sasa. Anataka akuvunje kwa prayer. Na siku yenye unaacha kupray anakusalimia. Na siku yenye unaomba akusalimia. Ndio ujue kwamba ni attack. Kuna watu hapa huwa wanasema ya kwamba nikianza, where is Peter? Kuna watu hapa wakianza kuomba kufunga siku moja, shetani anakuja. Why are you fasting? Analeta kisirani. Ukianza kupray 3 hours, 4 hours, shetani anaingia. Anakuattack. Na ukiacha kuomba unaishi vizuri. Na ukiendelea kuomba maisha yanaharibika. The issue ni kwamba umeguza kwa anga. Sasa shetani anatafuta njia ya kukunyamazisha. Na ukumbuke kwamba si ya kwamba shetani atakupatia amani for too long, anaongojea wakati mzuri wa kukumaliza. Sasa utafikiria kwamba nikikosa kuomba naishi vizuri, nikikosa kuomba hakuna vita. Sasa unakosa kupray. It's one way shetani anatumia. Na ukimshinda hapo, sasa ataanza kupitia nature. Ataanza kutumia nature, ataanza kutumia njaa. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hakuna kazi unapata. Wednesday hakuna kazi, Thursday hakuna kazi.
Saturday ndio unapata kazi jioni. Somebody anakwambia amka asubuhi kuja nifanyie kazi. Na ukweli ukiangalia watoto wako wamelala njaa. Ukweli ukiangalia mke wako hana nguvu, ana njaa. Ukweli usipoenda hiyo kazi hiyo siku hamtakula. Shetani anatumia that nature sasa kukupiga. Ni nature, ni demons wanaongea. And utawacha prayer ya Sunday moja na utaenda. Utaacha prayer ya Friday na utaenda. Utaacha prayer ya Thursday na utaenda. Amekuwin. Na ndio utagundua kuna watu hapo wanasema Sunday ndio wanapata kazi, Saturday, Sunday. Kuna mmoja hapa anapatanga tu kazi Friday na alipwi. Ako kwa hii kanisa lakini leo hayuko. Ona vile shetani ni muongo. Anapatanga kazi Friday, Saturday, alafu amlipi. Wanamlipa, wanamwambia kuja Sunday ndio tukulipe. Is nature. Shetani ameanza kutumia nature kukuattack. Am I speaking to someone now? Ni tactic za shetani ambazo anatumia because ameona prayer yako inaenda mahali. Maana kazi yako ya prayer imeanza kufungua maisha ya watu. Anatumia nature kukuattack. Shetani anaweza asubuhi tu Sunday ndio unaamka umevaa. Shetani anatokea kwa mfano wa watu, anakwambia kuna kazi hapo na hii kazi ni 500. Wewe siku gani ulifanya kazi ya siku moja 500? Sema, let me go, wacha nikimbie. Tena anakuambia ni kazi kidogo tu, by saa 4 saa 5 utakuwa umemaliza hivi. Oh. Unafika saa 9, saa 10. It's nature, ni nature. Sasa shetani ameanza kutumia your knowledge kukuattack. Ukimshinda hivyo, atakutoa mahali pa prayer, atakupeleka mahali. Have you seen kuna watu ambao wametoka hapa, wametoka kwa hii church, wametoka kwa hii church, na wakati walitoka Mama Claire, maisha yao yakachange. The reason is shetani aliona akiendelea kukaa hapo atakuwa anaabudu Mungu, atakuwa anatumikia Mungu, atakuwa na pray. Sasa anakutafutia kazi Lodwar. You don't understand. Atakutafutia kazi Kisii, atakutafutia kazi Meru, so that utoke kwa altar ya moto. Ni tactic ya devil, ya demons. Nani alisema lazima uende Nairobi ndio ufanikiwe? Oh, who said? Maandiko inasema kwamba utabarikiwa mashambani na utabarikiwa wapi? Nani alikuambia unaweza enda America ndio ufanikiwe? Who told you? Do you understand? Kwa Marekani kuna maskini. Enda Brazil uone. Brazil ni maskini. Ukipata rafiki kutoka Marekani na ni America, ni South America, Brazil. Lakini ile umaskini kwa huko inashinda hapa. Ukipata mzungu kutoka huko, yeye ndiye anakuomba wasaidie ka kitu. Na wako huko. Praise the name of Jesus. Wako huko. Nani alikuambia kwamba lazima utoke hapa ndio ufanikiwe? Sasa shetani atakutoa kwa presence ya Mungu. Kuna kijana wangu mmoja alitoka hapa akaenda karibu Tanzania. Fika huko na kaanza tu kuwa mlevi. Hakuwa mlevi tu kabisa. Shetani alijua akiendelea kukaa hapa. Na hapa alikuwa assistant manager wa kampuni fulani, sitaki kutaja. Assistant manager. Ati sasa akawacha, akaresign hapa. Akaenda huko. Ilikuwa ni mbinu ya shetani. Oh. Ikamwattack. Shetani anaweza akakutoa mahali blessings zako ziko, akupeleke mahali ambapo atakuua. Maana tukikuwa kwa umbrella, tukiwa kwa umbrella hauwezi nyeshewa mpaka siku ambayo utatoka. Praise the name of Jesus. Ukishinda hiyo, ukisema kwamba hii nenda kushinda na ushinde, kile kitu sasa ambacho shetani atatumia, ataanza kutumia watu wa familia yako kukuataka so that usipenetrate kwa hiyo anga. Siku moja tunaamka mzee ni kisirani, what is it?
Mmelala vizuri, lakini anaamka tu. Unamwambia ninaenda church, na anakujibu vibaya tu. Sasa hiyo kanisa unaendanga na hakuna anything inafanyika. The intention ya hapo ni kukill your morale. Nitasema aje kwa Kiswahili? Sababu kubwa sasa ya hapo ni shetani anataka kukua, si kukuvunja moyo, kukill your morale. Wale ambao wamesoma kidogo watusaidie mbio mbio. Sawa? Hapa kuna mtu alisoma, ni sawa. To kill your morale. Kill yani ni kufanya nini? Si kuvunja moyo. Yani in other words ni kutoa imani. Sasa unaendaga hiyo kanisa na hakuna anything inafanyika. Hey. Sasa hiyo kitu inaingia kwa akili yako. Na unaanza kufikiria. Listen, at that particular time understand ya kwamba umeanza kuguza mbingu, umeanza kuguza anga. Anga ndio inaongea, si mzee. Am I speaking to someone now? Si mzee anaongea. Sometimes nataka kutoka hivi, naona tu kwa toto kanaanza kisirani. Anakuambia hata ni Mungu gani unaabudu? Na wewe unaanza kufikiria kweli. Ni katoto kako kamekwambia. Na kweli Mungu gani naabudu? Inaanza kuingia kwa your mind. Hata ukikuja hapa kwa prayer, una pray lakini unakumbuka tu hiyo neno. Mtoto wangu aliniambia. Unakumbuka tu hiyo neno, mzee wangu aliniambia ni Mungu gani naabudu? Ni Mungu gani ninaomba? Hiyo kitu sasa imetumwa. Sometimes hata anaweza kuwa ni mtu wa motorbike. Amekushukisha tu hivi na anaongea kineno hivi. You know what is it? Nini tumemkosea nini? Sometimes jibungu mbio mbio hapo, akikuongelesha vibaya. No, kweni watu wazuri, usijibu watu vibaya vibaya. Hallelujah. Anaweza kuwa mtu yeyote ambaye atakuattack na neno mbaya. Hiyo neno imetumwa tu sisi kukuvunja moyo. Ni kuna word ambayo anatafuta to kill your morale. Unakuja una pray hapa, unakumbuka hiyo neno. Mzee alisema ninaomba Mungu ambaye provide. Unakumbuka hiyo neno, una pray. Wakati unakumbuka hiyo neno una lose focus ya Mungu. Umefocus kwa prayer, umefocus kwa prayer, hiyo neno inakuja kwa akili yako pap. Una lose. Sasa unaanza kuwaza hilo neno tena, unaanza kufikiria hiyo neno karibu 5 minutes na unasikia uchungu wa hiyo neno. Ni mbinu ya shetani ametumia kukuattack. But wakati una assume waongee, waseme, wafanye anything, mimi naendelea kupray. Praise the name of Jesus. Sasa hiyo ndio tunaita intensive prayer. Hiyo ndio tunaita intensive prayer. Watu wamekuongelea, wamechoka, wamekutukana, wamechoka, wamevunjika, wamekuvunja moyo, haujavunjika, umepambana hivyo, umeenda hivyo. Sometimes hata wazazi wako wanaweza kuvunja moyo. Kwambie ni kanisa gani unaenda? It's just tactic. Na wakati unaendelea hivyo, the time unaendelea hivyo, sasa ile wingu ambao ulikuwa umeandaa ya prayer, ukiendelea hivyo huwa inafika mahali na inalipuka. Wakati inalipuka sasa ndio unaanza kuona matendo ya Mungu kwa maisha yako. Na kuna watu hawajafika hapo. Kuna watu ambao huwa wanafika, wanaenda, wanafika mahali moto inaendelea kuwaka, inataka kufungua anga, kitu inatokea, unavunjika moyo, unakaa nyumbani. Hakuna mtu hapa, hakuna mtu hapa, sikiza vizuri, hakuna mtu kwa hii altar, kwa hii madhabahu ambaye anaweza akasema aliongelewa vibaya ndio akae nyumbani. Hakuna mtu kwa hii madhabahu ambaye anaweza sema alivunjwa moyo ndio. Ni wewe mwenyewe uliamua. It's your decision. Kuna watu ambao wamevunjwa moyo wakasimama. Kuna watu ambao walikatishwa tamaa wakasimama. Kuna watu ambao waliwachwa na wake wao wakasimama. Kuna watu wazazi wao waliwatupia maneno makali kwa sababu ya makanisa wakasimama. I know them. Hata mimi ni mmoja wao. Are you getting? But nikaendelea, nikaendelea. Sasa wakati unaendelea for prayer now, hivyo unaendelea. Sasa inafikanga mahali, kwa wengine ni miezi 3, kwa wengine ni mwaka, kwa wengine ni ika take 5 years, kwa wengine ina take 10 years, ina depend. Na Wakati unaendelea hivyo sasa, huwa inafika mahali anga inawaka moto, anga inalipuka. Sasa mbingu inaanza kuwa connected na ardhi. Na hapo sasa ndio unaona hata kwa kijiji chako unaona watu wanaanza kujenga manyumba ya permanent. What is happening? Kwa familia yako unaona watu wanaanza kufanya harusi. Hata wengine watakutukana na ni maombi yako iliwasaidia. Are you getting? Kuna watu ambao hata hawataelewa. Unaona kwa kijiji ambacho ulikuwa unaishi ni kijiji kibaya, ni kijiji kiovu, lakini watu wanaanza kuokoka. Maana wewe ndio umefungua anga. Sasa ukishafungua anga, unaona watu finances, biashara ilikuwa ifanikiwi, unaona kwa hiyo area biashara inaanza kufanikiwa. What is happening? Hata wengine hawajui Mungu, lakini as long as wewe umefungua anga, unaona watu wanaanza kubarikiwa. Shosho yako alikuwa mchawi, unaona anaanza kuchange. Unashindwa what is happening? Ni kwa sababu umefika kwa anga na hiyo anga umefungua. Si niombe mtu neema katika jina la Yesu. Upokee hiyo neema ya kupasua anga katika jina la Yesu. Upokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pasua hiyo anga katika jina la Yesu. Usipovunjika moyo, usipokata tamaa na uendelee, inafikanga mahali anga inawaka moto na inalipuka kama mafuta, kama petroli. Na hapo ndipo unaona maisha yako yanaanza kuchange. Unashangaa, mtoto wangu huyu alikuwa haokoki, mtoto wangu huyu alikuwa haombi. Unaona jamii yako inaanza kuchange. Mtoto wako anakuuliza, mama unaenda kanisa siku gani? Mama yako ambaye amekuwa mlevi kwa muda mrefu anakuuliza, baba unaenda kanisa gani niende na wewe? Maana umepenetrate kwa anga, umevunja anga. Sasa Mungu ameanza kuonekana kwa maisha yako. Ninaomba hiyo neema ishuke kwako in the name of Jesus. Hiyo neema ishuke kwako katika jina la Yesu. Hiyo neema ishuke kwako katika jina la Yesu Kristo. In the book of Daniel, that's number 2. Number 1 nimekuambia intensive prayer. Intensive prayer nimekuambia ni prayer ya long. Ni prayer ya muda mrefu. Daniel, Book of Daniel. Ooh, wewe ni baba mwema kwangu. Wewe ni baba. Wewe ni baba. Uinuliwe Mungu wangu. Wewe ni baba. Now listen. Sikiza. Daniel chapter number 10 verse number 12. Daniel chapter number 10 verse number 12. Maandiko inasema hivi. Now listen. Kama hata una Bible sikiza tu. Vile maandiko inasema. Inasema Danieli nasema hivi. 12. Listen. Inasema hivi. Ndipo akaendelea kusema, Danieli usiogope. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako na ukajinyenyekeza moyo wako ili kupata ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Are we together now? Wacha nirudie usikie vizuri. Inasema hivi, lakini verse number 12, ndipo akaendelea kusema, Danieli usiogope. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja ili kujibu maneno yako. Verse number 13. Sikiza, sema hivi, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga kwa siku 21. Now listen. Listen, labda hujaelewa hapo. Wacha nikueleze. At this particular time ilifika mahali Daniel prayed for 21 days. Fasting. Alifast kwa siku ngapi? 21. Na hakupata majibu hata moja for 21 days. Akatoka kwa mlima ya maombi bila kupata majibu. Are we together now?
Am I communicating with someone now? Are you communicating? Alifast 21 days na hakuna jibu alipata. I'm sure kama ni wewe hapa ungevunjika moyo. Kama ni wewe hapa ungekata tamaa na uachane. Hata Danieli ni kama alikuwa amefika hapo mahali pa kuvunjika moyo. Ni kama alikuwa amefika mahali pa kukata tamaa. Lakini sauti ikamkujia ikamwambia Danieli, siku ya kwanza yenye ulipiga magoti yako ukiomba, hiyo ndio siku majibu yako yalikuja. Siku ya kwanza ambayo uliomba ndio majibu yako yaliachiliwa. Lakini kukakuwa na pepo kwa anga, kukakuwa na mkuu wa anga ambaye alishika majibu yako. Sasa kwa anga huwa kunakuwa na wakuu ambao wanaweza fanya anga yako ifungike. Hawa ni wakuu wa familia, ni wakuu wa kijiji, ni wakuu wa ukoo, ni wakuu wa nchi, kwa nchi ambayo unaweza ishi, kwa kijiji ambacho unaweza ishi, kwa ndoa ambayo unaweza kuwa umeoleka, labda kwa hiyo familia listen. Now listen. Inaweza ikakuwa ni sababu ya anga yako kufungika. Na maandiko inasema ya kwamba ikabidi sauti itoke. Maana huyu jamaa kutoka kwa prayer bado alikuwa angali kwa prayer tu. Lakini Mungu akamwambia siku ya kwanza, sauti ikamkujia ikamwambia siku ya kwanza ndio nilijibu. Kuna watu hapa wameomba vitu vingi lakini vimeshikiliwa kwa anga. Kuna watu hapa pesa zao ziliachiliwa hapa. Kuna watu hapa magari yao yaliachiliwa. Kuna watu ambao ndoa zao ziliachiliwa. Kuna watu ambao huduma yao iliachiliwa. Kuna watu ambao mashamba yao yaliachiliwa hapa. Haistahili uishi kwa renda. Kuna watu ambao haustahili kutembea kwa miguu, magari yaliachiliwa. Lakini maandiko inasema kukawa na mkuu wa anga wa Uajemi ambaye akashika maombi. Can I prophesy over someone now? Can I prophesy over someone now? Chochote ambacho kimeshikwa na mkuu wa Ajemi wa kwenu, natangaza mikono yake iwake moto, mikono yake iwake moto, mikono yake iwake moto mpaka aanze kuachilia. Nasema aanze kuachilia mashamba ambayo yameshikwa, kazi ambayo imeshikwa, biashara ambayo imeshikwa, iwake moto. Nasema iwake moto mpaka iachiliwe. Sema mara tatu, fire. Maandiko inasema majibu yaliachiliwa, lakini kukawa na mkuu wa anga ambaye alikuwa. Na leo tunasikia kutembea kwa anga kidogo tumpate. Sasa kuna kuanga na mkuu wa anga ambaye anashikanga anga. Anasema mzee Charles hawezi fanikiwa. Sasa wewe unakujanga hapa kanisani unaomba, na wakati mwingine unalaumu Mungu. Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? It's a good prayer sometimes. Sijasema usiombe hivyo. Sometimes pray. Sometimes unaweza kuomba na uchungu. Sometimes unaweza uliza Mungu maswali, it's just okay. Ni baba yako tu. Are you getting? But sometimes unasimamanga kwa altar na unasema now I need to fight. Haistahili kupigana mimi. Nataka nipigane mimi. Nataka nipige hiyo roho ambayo inanizuia. Are you getting? Kile ambacho kilishinda wazazi wangu, nataka nikipige. Kile kimeshika kazi yangu. Wakati mwingine unakasirika tu na unachafua anga, unasema kile wakuu wa anga wa kwetu. This January, hii January tulikuwa kwa prayer mwezi wa 11 na wa 12. Sasa nikajiambia, now listen, this is me. Hii ni mimi, mimi ni mimi. Are you getting? Hii ni mimi, si wewe. Nikajiambia hivi, nitakuwa nikiamka saa 9 ama saa 8 usiku na niingie kwa prayer. Na nikiingia kwa prayer nisirudi kulala. Nikae hivyo mpaka asubuhi. Are you listening now? Hiyo ni mimi nikajiambia. Nikasema nataka ni pray kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Ikifika saa 11 hivyo nianze kujiandaa niende kazini and so on. Listen to me. One day nikiamka nikasikia mwili wangu hauna nguvu kabisa. What is happening? Nikaassume, nikapray tu, nikaenda kazini. Wakati narudi Huwa ninatoka late kidogo, napenda kukaa kidogo meditation baada ya kazi, ni relax kidogo. Nikawa natulia, niko peke yangu, wenzangu wote wameenda, niko peke yangu kwa compound. Nikasikia mwili wangu kama kizunguzungu hivi, nitaka kunimaliza. Na kitu ikanikujia ikaniambia, hautafika nyumbani. Itisha msaada wa kupeleke nyumbani. Sasa hizo, yani ni siku moja hiyo tu, yani niliamka na nikapray, nikashinda na uvivu uvivu hivyo tu na unyonge unyonge hivyo and so on. Kufika hiyo saa 11:30 hivi mambo yameharibika. Mahali ambapo nilikaa sikuamka for some time. Roho, spirit ya Mungu ikanikujia, ikaniambia this is an attack. Praise the name of Jesus. It is an attack. Na ukweli kutoka mahali pangu pa kazi mpaka nyumbani kwangu niliteseka sana. Ninaenda hivi nasikia kizunguzungu, inabidi nisimame kwanza. What is happening? Ninatembea hivi nasikia nitaanguka. Ninasimama tena. Ilikuwa ni great attack. Na nikapigwa for 3 days. Hata hakuna hapa mtu anajua. Are you getting? Nikapigwa for 3 days. Na hiyo 3 days, my friend, hata ungeniona ungefikiria hii ni mwezi huyu mtu amekuwa chini for 3 days. But haikunipatia nafasi ya kuacha. Maana nilijua hii inakuja kunizimisha hii. Hii inakuja kunimaliza. Nisipray. Ugonjwa mwingine ni attack. Udhaifu mwingine ni attack. Na the time unakubaliana na hiyo roho, hivyo ndio unashindwa. Am I speaking to someone now? Kuna wengine hapa mzee anaweza akakuwa kisirani kila siku kila siku kila siku. Unafika hivi nyumbani usikii kupray. Oh, wakati ametoka kidogo, funga mlango. Shata pa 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 pa. Shakara ta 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 ta. Don't focus na kile ambacho alikwambia. Mashakataba, my father, my father, you know me well. Baba unanijua, unapiga magoti yako, una pray. Baba unajua maisha yangu, wewe unanielewa vizuri. Umetoka hivi mtu amekutukana. Baba wewe unanijua, najua wewe unanipenda, hata kama hakuna mtu anakuambia wewe ni mzuri. Sometimes Gabriel anasema kuanga kama Daudi. Daudi akakaa akaona hakuna mtu anamwambia wewe ni mzuri, akajiita kama mkutano na akajiambia Daudi, akajiita yani Daudi, you are fearfully and wonderfully made. Yani wewe Daudi unapendeza, maana hakuna mtu anamwambianga unapendeza. Sometimes tunaona watu wamekuchukia, watu wamekudharau, hakuna mtu anakusalimia. Unaenda kwa nyumba yako, unaambia Mungu, najua wewe unanipenda. Hata kama watu hawanipendi, ninajua Bwana unanipenda. Wewe uliniumba na uko na sababu na maisha yangu. You pray that prayer for long time, utaona things zitaanza kuchange in your life. But ile siku ambayo inakuita mchawi unavunjika moyo. Hiyo siku ambayo unaitwa mrogi unavunjika moyo. Hiyo sauti inakujanga kukuvunja moyo ili usiendelee. Lastly, ukitaka anga yako ifunguke. Lastly, ukitaka anga yako ifunguke. Malachi chapter number 10. Malachi chapter number 3, verse number 10. Malachi 3:10. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Mwenye uwezo, mwenye nguvu zote, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Malachi chapter number 10, chapter number 3, verse number 10. Malaki 3:10. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Ni nini ambacho kinaweza fanya anga yako ikuwe wazi? Nimekwambia 1, intensive prayer. Kuwa mtu wa kupray bila kugive up. Number 2, nimekwambia pambana na huyo mkuu wa anga mpaka aanguke chini. Pambana na yeye. Mahali penye ulioleka, pambana na hiyo roho. Mahali ambapo ulioa, pambana na hiyo roho. Kwa kijiji ambacho unaishi, pambana na hiyo roho. Vunja hizo roho. Malachi chapter number 3. Malachi chapter number 3 Verse number 10. Sikiza vile maandiko inasema. Inasema hivi. Are we together now? Hata kama una Bible sikiza tu. Hata kama una Bible. Okay, Malachi chapter. Na watu wanalala kwa ibada kwa nini? Eda, how are you? Bwana Yesu asifiwe. Wow, Malachi chapter number 3. Malachi chapter number 3 verse number 10. Inasema hivi. Are we together now? Are we together now? Now, listen. Maandiko inasema hivi. Do you understand this one is very dangerous now? Ambayo inaweza ikafunga anga yako na pia inaweza ikafungua anga yako. Maandiko inasema hivi. Leteni zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nasema kwamba tell your neighbor, neighbor, sikiza. Maandiko inasema hivi. Na hii church watu hawaongeangi. Wana waki ama kunyamaza hivyo ndio unasikia neno sana. You are very keen. Unajua ukiongelesha mtu usingizi inaisha. Maandiko inasema hivi. Leteni zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Wacha nianzie namba 8. Maandiko inasema hivi. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ni swali. Anauliza, mwanadamu anaweza ibia Mungu? Wewe mzee unaweza ibia Mungu kweli? Unaweza enda kwa store ya Mungu muibie kweli? Hata unajua mahali anakaa. Na by the way, gold na silver, mbingu, mbinguni, mbinguni. Mbingu, mahali penye Mungu anakaa, ukisoma Bible inasema pameundwa na gold na dhahabu. Alafu kuna kala ambazo zinapatikana mbinguni. Na kala ya kwanza ambayo inapatikana mbinguni ndio hii purple. Ni kala ya mbinguni. Alafu blue. Hii blue inapatikana kwa maandiko. Alafu white. Na hii yellow mfanye itoke hapo. Hakuna yellow kwa maandiko by the way. Na black, red inapatikana. Anyway, sasa kwa Mungu kuna kuanga na gold. Kiti chake kimeundwa na gold. Sasa inamaanisha Mungu ni tajiri. Tajiri fulani hivi. Si hata Yesu akiwa tu mdogo alikuwa tajiri. Ama? Yesu siku ya kwanza anazaliwa alikuwa rich. The first day Yesu anazaliwa alikuwa very rich. Ama? Si maandiko inasema walimpelekea nini? Wakati mama juzi walienda kumuona walimpelekea nini? One, fedha, dhahabu na manemane. Si ndio? Ilikuwa tatu. Walimpelekea bwana. Walimpelekea gold Yesu. Sasa na unajua ka gold kadogo tu hivi ni million of money. Sasa Yesu alikuwa tu millionaire akiwa tu kadogo. Na pia Yesu alikuwa anavaa expensive. Alikuwa tajiri, sasa alikuwa anavaa vizuri. Mpaka siku moja wakati anakufa wakachukua nguo yake. Very expensive. Hii inamaanisha alikuwa anavaa very expensive. Wakabishania nguo yake. Mimi nachukua hiyo, mwingine mimi nachukua hiyo. Wakaona hii inaleta shida, wakaamua kukatana. Wakakata vipande, wewe na hii na hii na hii. So alikuwa anavaa very expensive. Ha? Na pia Yesu alikuwa na personal treasurer. Inamaanisha alikuwa na kapesa. Alikuwa na treasurer, treasurer wake tu mwenye akienda mahali treasurer yako hapo. Na huyo treasurer tena akakuja akamuua mwenyewe. Alikuwa anaitwa nani? Juda. Akaua Yesu, maana alikuwa amezoea pesa pesa bana. Personal treasurer. Na ukisoma in the book of Luke chapter number 8, utagundua kwamba Yesu alikuwa anasapotiwa sana kufanya ministry yake. Hiyo achana nayo. Okay, nitakufundisha another day. Listen. Mwanadamu anaweza akaibia Mungu? Ni swali. Anasema hata nyinyi mnaniibia mimi. Sikiza. Are we together? Are we together? Tingisha mtu mwambie sikiza.
Jirani yako mwambie sikiza. Haleluya. Sasa atasema hivi. Verse number 8b nasema, lakini mnauliza tunakuibia kwa namna gani? Nasema mnaniibia zaka na dhabihu. Yaani mnaibia Mungu fungu na sadaka na dhabihu zake. Mnaibia Mungu. You are thief. Are we together now? Asema kwamba nyinyi ni wezi maana mnaniibia fungu. Now listen. Verse number 9. Hii ni risk sana. I don't like spend kusoma hii verse, lakini wacha nisome maana tunataka kufungua anga. Are you getting? Anasema hivi. Leteni, verse number 9, mko chini ya laana ninyi taifa lote kwa sababu mnaniibia mimi. Sasa anasema kwamba mko chini ya laana maana mnaniibia. Sasa hii prayer hata ukiombewa, niangalie nikwambie something. Kuna laana kadhaa. Kuna laana kadhaa. Ukilaaniwa na mwanadamu, mtu anaweza kukubariki. Rubeni alilaaniwa na baba yake Yakobo. Ikafika mahali Musa kikakaa kikaangalia, baba yako alikulaani lakini mimi ni kuhani. Akasema nimefuta hiyo laana. Na hiyo laana ikatoka immediately. Na ni baba yake kabisa alikuwa amemlaani. Lakini Musa akafuta. Kwa hivyo ukilaaniwa na wanadamu kuna uwezekano ya kwamba hiyo laana ikaisha. Lakini sasa ukilaaniwa na Mungu, nani atakuombea? Laana ishe? Hawezi. Are you getting? Now, for example, niangalie nikwambie something very important something. Now, ukienda kuombea mtu especially kama ni mgonjwa ama ako na shida fulani, unajua kuna mtu ambaye alifanya makosa, shida ikamkujia. For example, ugonjwa, kuna ugonjwa fulani, labda ulifanya makosa fulani na ugonjwa ikakukujia. Huyo mtu anaweza ombewa na apone. Are we getting? Sasa kuna mtu ambaye ugonjwa ilikuja kwa sababu ya Mungu. Una vile tuna pray hapa. Are you getting? Vile tunaomba hapa. Mungu ninaomba, yeyote anapigana na maisha yangu, yeyote anapigana na watoto wangu, Mungu pigana nao. Si ni prayer tunaomba hapa. Sasa hiyo maombi yenye unaomba inaenda ina attack yule mchawi ama yule ambaye anapeleka watoto wako kwa waganga. Hiyo prayer na inafanya kazi kabisa. Sasa mtu anaanza kuwa mgonjwa. Unasema apigwe na upofu, apigwe na uziwi, aanguke kwa ghafla, azimie. Sasa hiyo ugonjwa wa kuzimia zimia inaanza kumshika. Are you getting? Sasa hiyo ugonjwa ikimshika, ukienda kumwombea apone, Mungu anakupiga. Are you together now? Maana sasa unapigana na Mungu. Hiyo prayer ilikuwa ni prayer ambayo ilikuwa ni kuattack the enemy wa watoto wa Mungu. Alikuwa anapigana na watoto wako, na tukaomba kwa imani moja. Sasa kila alikuwa anapanga kikamrudia yeye mwenyewe. Sasa wakati ikilimrudia, wewe kama muombezi, waombezi wangu hapa, mimi namwambia unaenda alafu nasema katika jina la Yesu Kristo hii ugonjwa ishe in the name of Jesus Christ. Haitaisha, utatoka hapo na wewe utakuwa mgonjwa. Maana sasa unapigana na Mungu mwenyewe. Sasa hapa ni laana ambayo iko pronounced, ni laana ambayo iko Mungu anasema ya kwamba nyinyi, na nilikwambia maneno yote Mungu anaongea, Mungu mwenyewe anaongea ni risk. Sasa hapa ni Mungu mwenyewe, maana kuna kwa hii Bible shetani aliongea, malaika aliongea, nyoka aliongea, si ndio? Punda aliongea kwa hii Bible. Lakini maneno ambayo Mungu ameongea mwenyewe inastahili unakuwa very sensitive na unakuwa makini sana. Sasa hapa ni Mungu mwenyewe anasema. Sasa anasema kwamba mko chini ya laana ninyi taifa lote kwa sababu mnaniibia mimi. Mnaniibia mimi. Anasema mko chini ya laana taifa lote. Alafu anasema leteni, you see now. Sasa now listen, niangalie nikwambie. Niangalie nikwambie. Ni risk sana kwa pastor kukuombea wakati wewe ni mwizi wa fungu. Unanielewa kweli? Mnani understand? Ni risk, ni hatari.
Pastor kuchukua mikono yake kukuombea, akwambie enda barikiwa. Sasa anakwambia enda barikiwa, lakini umebeba laana, kuna kalaana ka Mungu ndani yako. Now, risk sana, risk sana. Na nikakwambia sababu kubwa ambayo mapigo yanaweza kukuja kwako ni kwa sababu ya kuhani kuwa hapa kwa altar. Nisipokuwa hapa kwa altar, nisipokuwa hapa kwa altar na ulete sadaka zako na uweke hapa, hakuna kitu kitafanyika in your life. Hata kama umeiba, utaenda na ukae vizuri tu. Hautakaa vizuri maana uko chini ya laana, lakini hakuna mabaya atakupata immediately. Lakini wakati kuhani anashika fedha zako, anashika fungu zako, one, hizo fungu zinaweza fungua anga ama zifunge anga yako. Now for example, do you remember the story of Anania and Safira? Mnakumbuka Anania na Safira waliibia Mungu. Are you getting? Sababu kubwa yenye Anania alikufa ni vile Petro alikuwa hapo kwa altar. Imagine mama, kama Anania na Safira wangeenda wakose Petro. Unajua wangekufa. Wangekimbia na waweke kwa altar hiyo pesa pap na wachomoke waende. Wangefika kwao na wakae, wangeishi. Sasa ile makosa ambayo ilifanyika, walipata Petro kwa altar. Petro akaangalia akasema, ni hii kweli mliuza? Ni hii kweli? Ai. Mzee akasema ni hii tu. Na in fact hata kama Petro angewauliza na waweke tu, wangekuwa safe. Ni Petro aliona hawa ni wakora, na wache niwaulize. Ni hii? Sema ni hii. Ni hii? Sema ni hii. Anguka na ukufe. Jamaa akaanguka. Imagine kama mke wake angekuja na repent. Aseme ukweli, Apostle sio hii. Apostle Peter, sio hii kweli. Unajua mama angepona. Lakini kakakuwa kakora na akopia. Akasema ni hii tu. Mzee Petro akamwambia, unaona mvua ilikuwa imenyesha hiyo siku. Mvua ilikuwa imenyesha hiyo siku. Maana wakati walikuwa wanatembea miguu ilikuwa inaonekana. Sasa akamwambia, mnaona hii miguu yenye mnaona hapa haijakuwa hapa kwa furaha, imekuwa hapa ikizika mzee yako. Mvua ilikuwa imenyesha na wamekanyaga kanyaga matope hapo. Haya, hata wewe umfuate na kaka. The reason is that walikuja wakapata mtumishi wa Mungu na wakamdanganya. Sasa anytime unachukuanga fungu ambayo si ya ukweli na unaweka kwa bahasha na unaleta kwa mtumishi wa Mungu anaiombea, atakuombea baraka, lakini hiyo baraka haiwezi kukuja kama baraka. That's the only challenge iko. Macho yenu inafunguka sasa? Mnafunguka sasa? Sasa maana si kamili, na kitu chochote ambacho si kamili, ukitoa fungu ambazo si kamili, haiti fungu. Inaitwa nini? Love offering. Usiseme ni fungu. Pastor ataona kama ni fungu. Pastor ataona kama umetoa cha ukweli, lakini Mungu akiangalia anasema huyu ni mwongo, huyu ni mkora. Na kupitia hiyo utaanza kuishi maisha ambayo yako chini ya laana ya Mungu. Chini ya laana ya Mungu. Sasa Mungu akikuombea, mtumishi wa Mungu akikuombea, akwambie enda fanikiwa, hiyo mafanikio inakuja inapata kalaana kaka hapo. Sasa iendi. Na utakaa kwa church for long. Hakuna change kwa maisha yako. Hakuna change. Because only change ambayo inaweza ikaletwa kwa maisha yako ni through giving. Na si nikufungulia hapa, nikusomea hapa uone. Inasema verse number 10, sikiza sasa. Leteni zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Sikia? Are we together? Nasema hivi. Nanyi muone kama sitawafungulia. Hiyo ni anga. Sasa fungu inaweza ikafungua anga yako. Maandiko yanasema muone kama sitafungua anga ya mbinguni. Na akaendelesha hapo baraka nyingi, baraka nyingi. Sikiza, wacha nikusomee tu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hali hii, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Sasa hii wakati unakuwa faithful katika giving, inafunguanga anga yako. Na hii anga sasa ikishafunguka, kuna mambo ambayo yanaanza kufanyika. Maandiko inasema ya kwamba sasa utakuwa na chakula kwako, hautakosa food. Nasema kwamba nami nitafungulia mbingu. Nami nitafungulia mbingu na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, asema Bwana mwenye nguvu zote. Ndipo mataifa yote yatawaita mliobarikiwa, kwa maana nchi yenu itakuwa ya kupendeza sana, asema Bwana mwenye nguvu. Fungu zinaweza kufungulia anga. Sadaka zako, dhabihu zako zinaweza kufungulia anga. Those are three ways ambayo anga yako inaweza ikafunguka. One, nimekuambia intensive prayer. Prayer ambayo vita vinakuja lakini bado unashinda. Number 2, nikakwambia deal na yule mkuu wa anga ambaye anaweza kuwa anakula prayer yako. Maombi yanakuja anayashika. Majibu yakikuja anayashika. Unabaki hivyo. Alafu number 3, nimekwambia fungu zinaweza fungua anga yako. Unaweza kuwa mwaminifu kwa fungu, unaweza kuwa mwaminifu kwa matoleo, kumbe hiyo ndio inafungua anga yako. Say amen. Hallelujah. If umekuwa mwongo kwa fungu, umekuwa mwongo kwa sadaka. Hallelujah. Kama umekuwa mwongo kwa fungu, mwongo kwa sadaka, hivyo ndivyo anga yako inafungika. Sasa inafunga anga yako. Wewe utafikiria ya kwamba ni risk, unafikiria ya kwamba unajifurahisha. Na maandiko inasema kwamba usipotoa fungu, kile kitu ambacho Mungu atafanya tu, atasonga kando kidogo, na anasema kwamba mharibifu atakuja. Na huyo mharibifu anaweza haribu chochote in your life. Anaweza haribu ndoa, anaweza haribu kazi, anaweza haribu watoto, anaweza haribu ministry. Maana ni mharibifu, na ile hali ambayo inakuja kuharibu haujui ni gani. Unaweza kuwa na afya mzuri, kazi yako inaweza ikakuwa inaendelea vizuri na kazi yako, lakini kumbe ameharibu mahali fulani, kitu fulani, na wewe hujui. Utajua shetani ameharibu, maana utaona hali fulani si mzuri. Utaona afya yako, tumbo si mzuri, shetani ameshaharibu hiyo tumbo. Every week utakuwa unaenda hospitali, every week inakula hiyo pesa. Praise the name of Jesus. Do you remember kuna mama nilimwombea hapa, nikamuuliza utafanyia nini altar? Nakumbuka kuna mama alikuja hapa na mtoto alikuwa na ugonjwa gani? Ni ugonjwa gani? Sijui. Ni kifua. Kale kadogo nilikaombea, nilikuwa nimesimama hapa. Oh, roho nini? Kila mwezi na anapewa pesa, analipa pesa ngapi? 6,000. Kila mwezi 6,000, kila mwezi 6,000. Tulienda huko siku moja kwa hiyo boma na nikaombea huyo mtoto. Sasa mimi nikiombea mtu mara moja na akose kupona, huwa narudi kwa Mungu nimuulize, why God? Mbona nimemwombea? Because I believe mimi nikikuombea inastahili upone immediately. Are you getting? Sasa hakupona. Sasa Mungu akaniambia mwambie akuja kwa altar. Akakuja kwa altar. Sasa huyu mtoto alipona completely. Kabisa alipona. Sasa issue si kupona. Are you getting? Issue si kupona. Maana Ile swali nilikuwa nikimuuliza hapa ilikuwa ni connection na ilikuwa ni Mungu ameniambia nimuulize. Are you getting? Na akaruka hiyo swali kabisa. Mnakumbuka? Karuka kabisa hiyo swali and so on, akaachana nayo. But do you understand, mambo mengine Mungu anafanya si kwa sababu yako. Ni kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu amekuwa kwa prayer. Na hiyo time ilikuwa kwa prayer, amekuwa kwa prayer. Sasa Mungu haitaka kuniaibisha ya kwamba nimeombea huyo mtu na angali mgonjwa aje. Sasa kwa sababu yangu ambayo nimekuwa kwa prayer, anapona tu. Oh, thank you Jesus. Sitaki uombe, mimi nataka nikuombee. I want to pray. Nataka nikuombee katika ibada hii. Kwa hiyo mambo matatu ukifanya the whole of this year, ukisema kwamba nakuwa mwaminifu kwa fungu, ni kuwe nina pray na ni deal na hiyo mapepo ya anga ambayo yanapiga maisha yangu, utaona anga yako itaanza kufunguka, na ikianza kufunguka kutaanza kuwa na breakthrough in your life. Can I pray now? Naweza kuombea? Imani yako iko connected. Leo nataka uconnect imani ambayo hujawahi connect. Maana hii maombi ya leo ndio inaenda ni kama jiwe. Ni kama jiwe ambayo unataka kugonga. Ile nyundo ya kwanza ndio inapasuanga jiwe. Unafikirianga ni ya mwisho? Ile crack, ile yenye umegonga ikaunda crack, hata kama haijapasuka lakini kuna ka crack ameonekana. Hapo ka crack ndio tunaunda kwa ulimwengu wa kiroho, na inategemea na imani yako leo ya kwamba anga yako inaenda kupata crack na inaenda kupasuka pasuka na unaanza kuona. Can I give you proof ya kwamba anga yako inaenda kufunguka leo? Utaona. Na maandiko inasema kwamba Yakobo akawa amelala na akaona malaika wanapanda wakishuka, wanapanda wakishuka. It's a proof ya kwamba anga imefunguka. Na hivyo ndivyo unaenda kuona leo usiku wakati unalala. Kuna malaika ambao watakuwa wanapanda wakishuka. Nguvu za Mungu zitakuwa utakuwa unaona malaika, Roho Mtakatifu kwa aina ya njiwa anapanda. It's a proof ya kwamba anga yako imefunguka. I don't doubt God. Mi si doubt Mungu. Anga ya watu inaanza kufunguka hapa. Kuna watu hapa na maandiko inasema kwamba na mataifa watatoka mbali. Maana anga imefunguka. Mataifa watatoka mbali. Kuna watu hapa hivi ambao connection zinaanza kufanyika tu natural connection. Maana anga imefunguka. Don't look for money, look anga yako ifunguke. Hallelujah. Anga ikifunguka, biashara inaanza kufanikiwa tu. Hallelujah. Anga ikifunguka, milango ya ushindi inaanza kufunguka tu. Milango ikifunguka, anga ikifunguka, pesa zinaanza kukutafuta. Why? Because unatembea kwa anga ambayo iko wazi. Ukitembea kwa anga ambayo ni ngumu, my friend, utakuwa unaishi kwa ugumu, matatizo, kilio. Kula ni ngumu, kunywa ni ngumu, kuvaa ni ngumu, maana anga yako ni ngumu. Kile kitu ambacho unastahili kudeal nacho ni anga ikuwe wazi. Am I speaking to someone now? Anga yako ikuwe wazi in the name of Jesus Christ. Can you stand up in you? Simama kwa miguu yako tu. Simama kwa miguu yako. Nataka nikufungulie anga. I just need connection. Connection, your spirit, connection with your spirit. Mashakaraba. Sitaki uombe. Don't pray. Mimi nakuombea. Mimi nakuombea. Umeomba kuanzia asubuhi. I want to pray for you now. My Father. My Father. Please, our praise and worship wakuja mbele. My Father, I'm praying for your children. Baba, naombea watoto wako leo. Kuna kitu kimefunga anga yao. Kuna mapepo imeshika anga yao. Kuna roho za giza zimeshika anga yao. Father, I pray anga yao ianze kushika moto in the name of Jesus Christ. Wale wakuu wa anga Mahali ambapo wamekaa waanze kushika moto in the name of Jesus Christ. Kuwa anga wa Uajemi waanze kushika moto in the name of Jesus Christ. In Jesus name we pray. Listen, rudia maombi nyuma yangu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana nakuomba.
Bwana nakuomba.
Nisamee makosa yangu.
Nisamee makosa yangu.
Kile ambacho nimetenda kikafunga anga yangu.
Kile ambacho nimetenda Kikafunga anga yangu.
Kuna mahali nilienda.
Kuna mahali nilienda.
Kuna maneno ambayo niliyasema.
Kuna maneno ambayo nilisema.
Yakafunga anga yangu.
Yakafunga anga yangu.
Mungu ninakuomba.
Mungu ninakuomba.
Anga yangu ifunguke leo.
Anga yangu ifunguke leo.
Maana umenisamea.
Maana umenisamea.
Nisamee makosa yangu.
Nisamee makosa yangu.
Kuna mahali nimekuwa mwizi.
Kuna mahali nilikuwa mwizi.
Nikaiba fungu.
Nikaiba fungu.
Nikaiba sadaka.
Nikaiba sadaka.
Bwana nisamehe.
Bwana nisaidie.
Siku ya leo na kuomba msaada.
Siku ya leo Na kuomba msaada.
Kuna maneno niliongea.
Kuna maneno niliongea.
Ikakaa kwa anga.
Ikakaa kwa anga.
Nimefuta hiyo maneno.
Nimefuta hiyo maneno.
Kuna laana waliongea.
Kuna laana waliongea.
Na imekaa kwa anga.
Na imekaa kwa anga.
Nimetoa hiyo laana.
Nimetoa hiyo laana.
Nimefuta hiyo laana.
Nimefuta hiyo laana.
Father, in the name of Jesus, hawa ni watoto wako. I pray for them. Wametubu makosa yao. Wameomba msamaha. Lord, I pray now. Lord, I pray now. Kuanzia leo anga yao inafunguka kabisa. Anga yao inafunguka kabisa. Anga yao